Kwa majina anaitwa Norman Waweru. Mi ni brother ya huyu Gladwell Wambui. Kwa mkia leo tumepata sad news. Mzee au sister yangu alipea mtoto dawa kwa nyumba. Mtoto akafariki, alafu pia yeye akajinyonga. Pia yeye akafariki.
Kufikia sasa nini imefanyika?
Polisi walikuja waka nini huko wakachukua mwili, wakaipeleka kwa Jack. Ndo si familia tumeenda tumepata mwili kwa huko. Ndo tunapanga sasa maneno ya mazishi.
Na hapa ni wapi tuko?
Hapa tuko Paul Machanga.
Eneo gani?
Eneo NAKURU East.
Mtoto alikuwa umri gani?
Mtoto alikuwa na miaka 4.
Msichana, mvulana?
Mvulana.
Yeye ndiye.
Naitwa Gladwell Wambui. Jana nilikuwa natafuta mtoto, alienda shule lakini hakuwa amerudi. Masaa wakati ilifika nilikuwa namtafuta, nikaenda shule, nikaambiwa hakuenda shule, lakini alipelekwa shule. So alichukuliwa na baba yake asubuhi. So hiyo jioni nilikuwa namtafuta, nikapigia babake simu, messages, hakuwa anajibu. Sikumpata jana yake. So asubuhi ya leo nilipotoka kazi nikaamua kwenda penye tulikuwa tunakaa, nikaenda kumtafuta. Wakati nilienda nikapata amefunga nyumba. Nikafungua na venye tu nilifungua ndo nikapigwa na harufu ya dawa na mtoto alikuwa amelala tu hapo kwa kitanda, amefunikwa na duvet na alikuwa amemfunga mdomo na mikono na miguu. Mtoto anatoka shule akitoka hapa home kwa mum, kwa sababu sikuwa nakaa penye tulikuwa tunakaa, nilikuwa nimehamia hapa home. So alipelekwa, huwa anapelekwa na ndugu yangu shule. Anachukuliwa na mtu mwingine wa town wa pikipiki, anamleta hapa home jioni. So jana alipelekwa vizuri asubuhi na akaingia shule. But sasa venye alichukuliwa hatuyuko sure, but ni juu jana shule kulikuwa na function ya watu wanatengenezwa clinic, watu wanatengenezwa macho. So I think hiyo commotion wakati mtoto aliingia, kwa sababu akishaingia kwa gate ni hivyo tu. So wakati aliingia ni kama alienda akamchukua bila mtu kunotice na akatoka na yeye.
Na uko na mtoto mwingine na wewe?
Hapana, hatuna mtoto mwingine, huyo tu ndiye alikuwa mtoto mmoja.
Na relationship yenu imekuwaje?
Haijakuwa mzuri sana, no wonder tuliachana just recently, nikatoka huko nikarudi home.
Na hapa tuko ni nini? Hapa mahali tuko ni wapi?
Hapa ni Paul Machanga, naitwa Paul Machanga.
Ni kwako ama
Ni kwetu, hapa ni kwetu home penye nimelelewa.
Na mahali tukio imefanyikia ni wapi?
Imefanyikia pahali panaitwa Buruburu, si mbali sana na hapa, ni hapa tu chini kidogo.
Oh, hii area tu ya Machanga.
Ni tu area lakini ni area tofauti, inaitwa Buruburu lakini si mbali sana na hapa.
Oh, na sasa mmekuwa mkiishi pamoja huko ama uko hapa nyumbani?
Sorry?
Mmeishi naye pamoja huko ama mlikuwa mnaishi naye wapi?
Hapana, tuko tunaishi na mtoto hapa hivi. Yeye ndio tulikuwa tumemwacha peke yake huko.
Oh. Unaweza tueleza vile mlikosana hadi kufikia jana ilikuwa nini? Kufikia jana mkienda mtoto shule
Tulikosania tu mambo tu mingi za nyumbani.
lini?
Imekuwa tu ikifanyika over time, ni vile tu huwa tunakosana, tunaelewana, unajua. So wakati tulikosana this time round na nikaamua nitatoka, akani threaten, akaniambia kama nadhania nitamwacha tu hivyo, nitashtuka sana. Na akaanza kubehave Some type of a way. So kuna wakati nilikuwa hapa nyumbani akaniambia nimpeanie mtoto. Nikakataa kumpeania mtoto, akaniambia to meet, nikakataa. Sasa I think ndo maana alichukua advantage ya kwenda kuchukua mtoto shule, kwa sababu singejua asubuhi na mwalimu wako nipigia simu kuniambia mtoto hakufika shule.
Kuna katoto ashaikuwa violent? Ameshaikuwa violent your husband?
Not violent in kunipiga, but kumekuwa tu na kumetumika force kidogo.
Mumekaa how long? Mmekuwa mkiishi kwa muda gani na yeye?
For close to 5 years now. 4 years, yeah.
Na kule shuleni walimkubali aje? Nani after mtoto amefikishwa kwa gate kulikuwaje?
Wakati alifikishwa kwa gate, mi sasa hapo ndio sielewi mbona mtoto alitoka tena, kwa sababu kuna watchman anafaa kuangalia mtoto asirudi kutoka. But sasa sielewi kuliendelea aje mpaka mtoto akatoka na aliingizwa ndani ya shule.
Vile umefahamishwa, ndugu yako alimfikisha wapi jana?
Alimfikisha kwa gate, akachukuliwa na soja na akaingizwa ndani ya shule. Na akaconfirm mtoto ameingizwa juu. Hauwezi teremka naye, unaweza teremka na mtoto huko chini, lakini juu alikuwa ashazoea, so tukaambiwa watu wawekange hapo kwa gate ndo wasikuwe wanalia sana. So unamweka hapo kwa gate, soja anamshika mkono, anamweka hapo, anamuingiza, anamteremsha.
Umesema ako how old?
Alikuwa 4 years old. Alikuwa play group.
Kwa play group.
Yes, alikuwa play group.
Na kufikia leo anything mmereport, anything mmefanya nini so far?
Tumeripoti, nilienda after nimeona, tulienda bondeni na tukaripoti, ndio tukaenda na polisi ya huko chini, wakachukua mili wakapeleka mochari. Yeah, ndo tumetoka huko saizi kuangalia. Yeah.
Mmepatiwa kitu kama OB number?
Tulipatiwa OB number asubuhi na mapolisi na police pale kwa police station. Yeah. Asante.
Ataongea.
Citizen. Citizen. You are live kicking. Sawa. Ingekuwa story ingine ati msikie ulienda. At least we can see you.
Sawa.